Maafisa ukaguzi wa kitengo cha maradhi yasiyoambukiza Zanzibar wamesema vituo vya afya vinavyotoa huduma kwa wagonjwa wanaoishi na maradhi yasiyoambukiza vinakabiliwa na changamoto, hali inayopelekea usumbufu kwa wagonjwa wanaofuata tiba katika vituo hivyo. Wakizungumza katika mkutano maalum uliofanyika katika ukumbi wa malaria Mwanakwerekwe uliowashirikisha wadau na maafisa wa kitengo cha maradhi yasiyoambukiza Zanzibar, maafisa hao wamesema kufuatia ukaguzi wa vituo hivyo wamegundua kuna changamoto nyingi, ikiwa ni pamoja na uhaba wa dawa, vifaa vya matibabu pamoja na uchache wa madaktari wenye taaluma ya utibabu.
Dawa, kuna upungufu wa dawa. Kuna vituo ambavyo vina idadi kubwa ya wagonjwa lakini dawa zao hazitoshelezi. Ina maana ule mgao wa miezi mitatu unamaliza ndani ya miezi miwili kabla kupata dawa. Na ina maana kwamba kuna vituo vingine vinafika miezi miwili mizima hawana dawa. Kwa hiyo hii ni changamoto mojawapo kubwa sana. Kwa hiyo tunapoteza taifa la kesho na taifa la nguvu kazi kwa ajili ya utendaji wa kazi wa taifa hili. Jingine ni ukosefu wa wafanyakazi. Kuna upungufu wa wafanyakazi baadhi ya vituo, kwamba kituo kinatakiwa kitoe huduma za maradhi yasiyoambukiza, lakini utakuta mahitaji yetu ya wafanyakazi wa kutoa huduma zile hamna.
Tulikuta kuna tatizo kubwa la uhaba wa dawa za maradhi haya yasiyoambukiza, hususan kwenye maradhi ya kisukari pamoja na presha.
Aidha, maafisa hao wamesema ipo haja ya kukaa na viongozi wa hospitali ya Mnazi Mmoja ili kuhakikisha wagonjwa wanaopatiwa rufaa ya kwenda katika hospitali hiyo wanapatiwa matibabu. Kwa upande wa wadau wa mkutano huo, wamelalamikia utoaji wa upatikanaji wa dawa hizo kutoka katika bohari la dawa. Kwa upande wake, Zuhura Saleh Amur kutoka kitengo cha maradhi yasiyoambukiza amesema kama kitengo kitachukua hatua ili kuhakikisha changamoto hizo zinamalizika ndani ya miezi mitatu.
Sisi kama kitengo tunafanyia kazi, kwa sababu sisi kama sisi yako yale ambayo yako ndani ya uwezo wetu, kwa hiyo haya tutafuatilia na kuyafanyia kazi. Lakini pia kama ulivyoona kwenye hicho kikao, kuna wale ambao wana supervise hizi huduma kupitia kwenye halmashauri. Kuna wakurugenzi, kuna makatibu tawala, nao pia na wao kuna mambo ambayo yanawagusa moja kwa moja. Kwa hiyo baada ya kituo hichi tunaandika ripoti maalumu, na ile ripoti tunampa kila mlengo ama mdau ama msimamizi wa hizi shughuli za maradhi yasiyoambukiza ili kuhakikisha kwamba changamoto zote zilizoelezwa hapa zinafanyiwa kazi, na ndani ya miezi mitatu tunahakikisha hizo changamoto kwamba zimeshatatuliwa. Ufungaji wa vidonda vya wale wagonjwa wenye kisukari, tunavyotaka hasa wale wagonjwa wafungwe vidonda katika hospitali ya Mnazi Mmoja, lakini imeonekana kwamba hili suala bado linasuasua. Uongozi wa Mnazi Mmoja wanataka kulirejesha suala hili lipo kwamba hao wagonjwa wafungwe vidonda hivi katika zile vituo vya PHC Plus, lakini na hawa wadau wa PHC Plus nao wamesema haiwezekani kwa sababu hivi vidonda vinataka utaalamu mkubwa. Lakini sisi kama kitengo cha NCD tumesema vipi, tutakaa pamoja na uongozi wa wizara pamoja na uongozi wa Mnazi Mmoja kulijadili hili.
Aidha, wameiomba Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kuchukua hatua za kutatua changamoto hizo.
Wizara au serikali kijumla tunaiomba kwamba kwanza iongeze idadi ya waajiriwa wapya ambao wenye taaluma za utibabu wa kutibu watu. Tusiongeze idadi nyingine ambayo hatuna hitaji nayo. Tuangalie idadi ya wafanyakazi tunaongeza hiyo hitaji lao. Pili, tuongeze ufanisi wa upatikanaji wa dawa ndani ya vituo vyetu husika ili kuzidi kuwasaidia wananchi wa Zanzibar, kwa sababu ndio ambao waathirika wakubwa wa maradhi haya.
Thuwaibali, Zenj TV Online. Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.